Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na taarifa kwamba mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Samuel Atandi ameahidi kuhakikisha kuwa kuna ugavi sawa wa rasilimali za umma na kusisitiza kuwa kama mwenyekiti mpya wa kamati hiyo atahakikisha kuwa sehemu zote za nchi zinafaidika na rasilimali hizo. Atandi pia amefichua kuwa serikali inapanga kutoa bilioni 100 kwa ajili ya kulipa madeni ya awali katika sekta ya barabara na kuhakikisha kuwa ujenzi wa miradi yote ya barabara inayokwama inaendelea.
The biggest problem we have in the country is equity in sharing of national resources. And I am well aware of the inequality in sharing of national resources, the damage that has caused to the welfare and dignity of our country. And therefore, I'm not going to leave any stone unturned in ensuring that all parts of the country benefit from public resources, that everybody, a Kenyan, must benefit from the public resources that we collect from them. We are going to spend about 100 billion in sorting out the contract pending bills in the road sector. All the roads that have also installed in our country here and in our region, we have been able to factor in resources for them, and very soon you are going to see contractors resuming their works, and things are going to get better for us.